Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sana kwa mwenyekiti.
Asante, asante sana Mheshimiwa John Heche. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, sasa tunaelekea kufunga mkutano wetu wa kihistoria. Lakini kabla sijafunga, nina maneno ya kusema bado. Wakati kura zinahesabiwa na nilivyoanza kuona lile bunda la makaratasi la Godi Lema linaendelea kushiba, nilianza kuandika kitu kama acceptance speech, hotuba ya kukubali. Wamarekani wanaita inaugural address. Sasa sijaimaliza bado, taiandika baadaye yote na itakuwa sehemu ya nyaraka muhimu za siku hii ya leo. Lakini nilianza kwa kutafakari hiki ambacho tumekifanya na ukubwa wake. Nimeuelezea tayari kidogo, lakini naomba msinichoke nielezee tena. Tulikuwa wajumbe wa mkutano mkuu takriban 1000, katibu mkuu 1004, 1014, 1014. Tuliongozwa na wazee ambao ukiwaangalia tu sio wazee wenye afya sana, ni watu ambao wametumikia nchi katika nyanja mbalimbali, wanastahili kupumzika. Aliye na umri mdogo miongoni mwao tuliambiwa jana ana umri wa miaka 66. Wengine kama baba yangu Profesa Lwaitama sio wazee wenye afya sana, ni watu ambao wametumikia nchi katika nyanja mbalimbali, wanastahili kupumzika. Aliye na umri mdogo miongoni mwao tuliambiwa jana ana umri wa miaka 66. Wengine kama baba yangu Profesa Lwaitama wako on the wrong side of 70s. Na mama yetu Mama Ruth Mollel aliniambia jana she is 74. Mungu akubariki sana. Tuliongozwa na wazee ambao kwa kuangalia tu nguvu zao za kimwili sio nyingi sana. Tulikuwa na secretariat isiyokuwa na watu wengi sana. Sidhani kama kwa ujumla wetu kati ya wajumbe, wasimamizi wa uchaguzi na wajumbe wa secretariat ya katibu mkuu tulifika watu 1050. Lakini kazi tuliyoifanya na kazi ambayo tumeifanya ilifuatiliwa na mamilioni ya Watanzania kwa zaidi ya wiki na ushee. Watanzania wamefuatilia every twist and turn ya mikutano yetu ya uchaguzi. Kila hatua tuliyopiga wameimulika, wameizungumzia, wameikosoa au kuifurahia.
Mamilioni ya Watanzania waliweka matumaini yao kwenye mikono ya nyie watu 1000 msiofika 1050. 1050 mlishikilia, ninadiriki kusema mlishikilia roho ya wanachama na wafuasi na wapenzi wetu na wananchi wetu kwa mamilioni. Watu wasiofikia 1050. Ikanikumbusha alichokisema waziri mkuu wa zamani wa Uingereza wakati wa vita kuu ya pili, Sir Winston Churchill, juu ya wanaanga wa jeshi la anga la Uingereza walipo wakati wa Battle of Britain, walikuwa wamebaki wanaanga tu, vinginevyo Uingereza ingetekwa na manazi wa Adolf Hitler. Wanaanga ndio walioiokoa Uingereza, wanaanga wachache. Na Winston Churchill katika kuzungumzia kitendo alichokifanya alisema maneno yafuatayo: never in the history, never in the field of human conflict was so much out by so many to so few. Haijawahi kutokea katika nyanja za migogoro ya kibinadamu kwamba mambo makubwa yalitegemewa kwa watu wachache, yalitegemewa na watu wengi kwa watu wachache. Wanaanga walikuwa wachache. Mamilioni ya Waingereza waliwategemea wanaanga hao kuiokoa nchi yao dhidi ya Adolf Hitler na Nazism. Never in the field of human conflict was so much out by so many to so few. Tunaweza tukasema kwa hiki tulichokifanya tangu jana, kwa mamilioni ya Watanzania waliokuwa wanatufuatilia, waliokuwa wanatuombea. Kuna mzee mmoja alinipigia simu jana asubuhi, ananiambia, mheshimiwa, tunasaga magoti kwa kuomba. Watanzania kwa mamilioni walitegemea watu wachache kiasi hicho. Nyie wajumbe wa mkutano mkuu wa chama, wazee wetu 8 pamoja na uchovu wenu, na wajumbe wa secretariat ya chama chetu. Never in the field of political practice was so much out by so many to so few. Na paraphrase Sir Winston Churchill. Na hiki ni kitendo cha kihistoria. Sasa nilitaka niseme hivi, na kwa sababu hiyo, ndugu zangu, naomba kwanza tuwapigie makofi wazee wetu wastaafu wa chama waliosimamia kazi hii. Naomba kama bado mko ndani, namuona Mama Ruth Mollel, namuona Professor, ni mzee Alipipi au ni Professor Lwaitama? Sioni vizuri from where I am. Professor baba yangu, Professor Lwaitama. Wengine wameenda kupumzika. Naomba msimame kwa niaba ya wazee wetu. Naomba tuwapongeze sana sana. Nawashukuruni sana. Nawashukuruni sana. Na naomba tujipongeze sisi wajumbe wa mkutano mkuu wa chama kwa kazi tuliyoifanya. Na naomba tuipongeze secretariat ya katibu mkuu wa chama kwa kazi kubwa walioifanya. Katibu mkuu anafahamu kwamba Mimi na watu wangu tulikuwa na wasiwasi sana. Tulikuwa na wasiwasi sana. Na yote yalikuwa yanaendelea. Lakini jana katibu mkuu, you rose to the occasion. Umeendesha uchaguzi wa kihistoria wewe na sekretariati yako, na tunakushukuru na tunakupongeza sana. Sasa ndugu zangu, kilichobaki ni nini? Sasa ni naogopa kusema sasa ni kazi tu. Naogopa kutumia hayo maneno, yamekuwa na ring ambayo sio nzuri sana katika nchi hii. Tumelipata tulilokuwa tunalitafuta. Mwana kulitafuta mwana tumelipata. Sasa tufanye kazi. Na kazi haianzi kesho, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti mteule. Kazi inaanza leo. Saa 9 kamili tuna mkutano wa Baraza Kuu la Taifa. Na kwenye mkutano huo unaoanza saa 9, lazima, katiba yetu inatuambia, lazima mwenyekiti mteule apeleke kwenye Baraza Kuu majina ya katibu mkuu mteule wa chama na manaibu katibu wakuu wawili wa chama. Ni leo, sio kesho, sio kesho kutwa, ni saa 9. Sasa Waingereza wanasema we have hit the ground running. We have hit the ground running. Leo saa 9 tutawaleteeni Baraza Kuu jina la katibu mkuu wa chama chetu ambaye pengine atamrithi katibu mkuu JJ. Sasa msinune, nimesema pengine. Pengine Kiingereza si maybe. Maybe or maybe not. Lakini tunaleta jina la katibu mkuu wa chama saa 9. Na tunaleta jina la naibu katibu mkuu Zanzibar na jina la naibu katibu mkuu wa Tanganyika. Na washaurini waandishi wa habari msikose. Na nyie wanachama na mliobaki humu na hatutawafukuza mkija kwa sababu bado mko mitaa hii. There may be a surprise or two, pleasant surprises. Lakini tunaanza, we have hit the ground running. Na kuanzia kesho na siku zinazofuata tutafanya kazi ambayo inahitajika kufanyika ya kuhakikisha tunajenga upya chama chetu. Sema ukweli kabisa, uchaguzi huu umeacha makovu mengi sana. Lakini makovu haya sio ya jana au juzi. Haya ni makovu ya tangu tulipoanza. Watu wetu wameumizwa sana katika chaguzi hizi kuanzia zilikoanza. Tunahitaji kuwaponya. Tunahitaji kuwapa Tumaini jipya kwamba maumivu yao hayakuwa ya bure. Kwa tuna kazi ya kuponyana. Tuna kazi ya kwenda kuwaambia wale waliofanyiwa kila aina ya vitimbi, walioenguliwa kwa njia za ajabu ajabu za CCM. Tunahitaji kwenda kuwaambia tulifanya makosa, tunaomba msamaha. Sasa tuhakikishe kwamba haya mambo yaliyosababisha maumivu yote haya katika chaguzi zetu hayajirudii tena. Kwa hayata sio ya juu, sio ya leo na ya jana na ya nini. Tutaenda huko tulikoanzia. Kuna maumivu mengi sana, kuna majeraha mengi sana. Tutayaponya. Tutawarudisha wale waliokata tamaa. Tutawapa tumaini jipya. Tutaombana msamaha na visasi. Mimi ni mtu wa haki. You can take that to the bank. You can take it to the bank kwamba mimi sio mtu wa visasi. Hatutalipiza kisasi. Tutaponya wale wote walioumizwa na mchakato wa uchaguzi huu ambao tunasema ni wa kihistoria. Ni wa kihistoria kwenye hilo vile vile, kwa sababu tuliingiza taratibu ambazo sio za kikatiba. Sio za kikatiba kabisa. Inabidi tukawaambie wanachama wetu hili halitarudiwa. Tutafuata katiba. Hilo lazima tulifanye kama tunataka kuwa salama. Na mengine mengi yatafuata. Tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa chaguzi zetu. Naomba nirudie tena, mimi sio mtu wa visasi. Mimi napenda kuamini ni mtu wa haki. Na kwa sababu ni mtu wa haki, tutahakikisha tunatengeneza utaratibu bora zaidi wa kuendesha chaguzi zetu. Utaratibu bora zaidi utakaohakikisha kila mwanachama anayetaka kutumia haki yake ya kugombea anapata a fair chance ya kugombea nafasi yoyote anayotaka. Kama una haki ya kugombea, utagombea. Tutaweka utaratibu wa kuhakikisha wa kikatiba kuhakikisha kwamba unagombea. Mizengwe tuiache kwa CCM. Huo urithi huo tusiukaribishe Chadema. Na katika hili naomba niseme, katika hili, haya maumivu ya juzi haya, hiyo chinja chinja ya wagombea nafasi za kamati kuu hizi ambazo zinatakiwa uchaguzi ufanywe na baraza kuu, hayo maumivu hayo tutaanza na hayo. Tutaanza na hayo. Wamekata rufaa, tutasikiliza rufaa zao. Kama zina merit tutawarudisha, halafu tutafanya uchaguzi. Kila mwenye haki ya kugombea uongozi katika chama hiki lazima apate a fair chance. Kama hiyo inabidi tuahirishe uchaguzi huu unaotakiwa kufanyika leo, tunaenda kuzungumza, tutalizungumza kwenye baraza kuu la saa 9. Lakini lazima tuhakikishe watu wote wanatendewa haki. Hatuwezi tukadai haki kwa CCM kama sisi hatutendeani haki ndani. Toa kwanza boriti kwenye jicho lako ndio uone kibanzi kwenye jicho la mwenzako. Kwa hiyo tutafanya hiyo kazi. Na tutafanya mengine mengi ndugu zangu. Mmenisikia nilichokisema nilipolianzisha, au sio? Tutaweka utaratibu wa kikatiba na kikanuni kuhakikisha kwamba kila mwanamke mwanachama wa chama hiki anayetaka kuwa diwani, awe wa kata au wa viti maalum, au anayetaka kuwa mbunge, awe wa jimbo awe wa viti maalum, anapata a fair chance. A fair chance. Na namna bora ya kuweka a fair chance ni kuhakikisha kwamba tunaweka ukomo kwenye viti maalum. Itaongeza idadi ya watakaopata uzoefu wa ubunge. Itaongeza idadi ya watakaopata uwezo wa kifedha kutokana na ubunge. It will be beneficial kwa wanawake wetu wengi. Inahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni, tutayafanya. Tutayafanya. Sasa katibu mkuu wetu anasema tumruhusu akapumzike. Mpigieni makofi ya kumsindikiza. Na tutaweka ukomo wa uongozi wa chama. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa. Mimi sitaki kuja kuhutubiwa kwamba bwana, unajua umekaa hapa muda mrefu sana. Tutaweka ukomo wa nini? Wa uongozi. Utaanza na mimi. Utaanza na mimi. Na tutaweka kwa makini. Tutaweka kwa makini. Hatutaweka kiholela. Tutaweka kwa umakini kuhakikisha kwamba kunakuwa na continuity, wakati huo huo kukiwa na change. Tutatengeneza utaratibu bora wa kuhakikisha hatujengi vifalme falme na vimalkia malkia kwenye chama. Ukomo wa uongozi kama ilivyokuwa katiba ya kwanza ya Mzee Mtei na Mohamed Bob Makani, ilikuwa na ukomo wa madaraka ya uongozi wa chama vipindi viwili. Tutarudi kwenye urithi wetu halisi, urithi wa Mzee Mtei na marehemu Mzee Bob Makani. Tutashughulikia matatizo ya fedha, sio tu kuzitafuta na kuzipata. Tutashughulikia matatizo ya kusimamia matumizi yake na kugawa na kuzigawanya. Tutahakikisha pesa inakwenda kiliko chama na waliko wanachama. Kazi inayoweza kufanyika kwenye ngazi ya jimbo itafanywa jimboni na maafisa wetu na viongozi wetu wa jimboni. Mimi sitakubali fedheha ya watu kutoka makao makuu wanaenda kulipia majukwaa ya mikutano kijiji cha Kazuramimba kule. Kile kijiji kiko Kigoma Kusini. Kile kina watoto wengi sana, alafu kinaitwa Kazuramimba.
Kama kinawezekana kufanyika kwenye kata, kitafanyika kwenye kata. Pesa itatumwa kwenye kata. Kama ni jimboni, pesa itatumwa jimboni. Kama ni wilayani, itatumwa wilayani, mkoani, kwenye kanda. Hatutaki tena manunguniko halali ya watu wetu kwamba inakuwaje kama hela hamna tunaambiwa komaeni makamanda. Hela zikiwepo unawaona wanakuja wanatembea na maburungutu ya hela kama zamani, wakati siku hizi tuna M-Pesa tuna nini. Hapana. Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa, tuliitafuta, tumeipata, tutaifanya na tutajiandaa na mapambano ya katiba mpya. Mapambano mpya, mapambano ya mfumo huru wenye tume huru ya uchaguzi, sio ya jina tu, wenye sheria na bora za uchaguzi. Usipozipata hivyo kwa namna tunayoridhika nayo, ni no reform, no election. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka na tutaelezana, tutafanya hii kazi, lakini ujumbe wangu, tunaenda kukabiliana na CCM, tunaenda kukabiliana na utawala wa Samia. Hatuendi kwenye yale mazungumzo yale, hatutaenda huko. Hatutaenda huko. Tutaenda kwenye chaguzi turidhika kwamba ni chaguzi za kweli. Hatutaenda kwenye machinjio ya uchaguzi. Hatutaenda kwenye machinjio ambayo unajua kabisa unaenda kuenguliwa, mnajipeleka tu. Tutapigania reforms. Na kwa ndugu zangu, ndugu zetu wa Tanzania wa vyama vingine, wa taasisi za kiraia, wa taasisi za kidini zote, wananchi wa kawaida, wafanyabiashara, wafanyakazi wa nchi hii, tunahitaji kuunganisha nguvu na makundi yote haya ili tuweze kupata katiba mpya, ili tuweze kutimiza ile promise, ile ahadi ya Jaji Mkuu Francis Nyalali mwaka 91 kwamba nchi hii inahitaji katiba mpya ya kidemokrasia. Tutaipigania hiyo. Ikishindikana, narudia kusema, no reform, no election. Kwa hiyo msitegemee ndimi mbili kutoka kwangu. Msitegemee ndimi mbili kabisa. Tunaenda hivi, sawa sawa? Tunaenda? Sasa nisiwachoshe ndugu zangu. Nimeambiwa chakula kiko tayari. Mheshimiwa Lema yuko hapa, wakala wangu. Mheshimiwa Lema yuko hapa. Ameenda wapi? Ameenda kupumzika. Na David Jumbe na timu yako mko wapi? David Jumbe na timu yako, timu ya ushindi. Gerald Lienda, Gwamaka Mbugi, nani nimemsahau? Zakaria Obadi, Jackson Mnyawami, nimemsahau nani? Rose Mayemba.
Mimi naitwa Amina.
Ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo. Na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa, wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.